Umesema kwamba una mpango wa kutangaza Tanzania yetu kwamba watalii wanapokuja kuona na nini na nini. Labda ni kitu gani kikubwa kimekusukuma wewe kama wewe kutangaza utalii wetu wa Tanzania?
Uzalendo.
Uzalendo. Naam, mimi pia naamini katika uzalendo na ni mmoja wa uzalendo kwamba Tanzania Unit kwamba wameamua kutoa albamu yao ambayo itahusisha masuala zima ya kutangaza Tanzania katika utalii na mambo mengine. Sasa labda moja kwa moja twende kwa Daz Baba, labda wasanii wa sasa hivi au msanii gani sasa hivi unaona anafanya kazi iliyo bora?
Wote wanafanya kazi bora.
Sasa labda wana kitu gani, wanakoma wapi?
Mimi nimetokea toka kijijini huko kiwanda cha Bora. Bora Keko pale. Kiwanda Nyerere akiwepo hai, rais wetu wa kwanza ambaye alimnyang'anya yule kama Marcus Garvey kama nani.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili ya harakati, nakomboa vijiji, nakomboa miji. Kwa maana vipi sanaa iendelee.
Bila sanaa hatuwezi kuendelea.
Ndio, labda ikitokea sasa sponsor ametokea kwamba anakuhitaji sasa hivi, hawana wahitaji Tanzania Unit kwa pamoja kwamba mkafanye kazi kwa ubora mwingine tena kwamba ili waweze kutangaza masoko yenu, je, mko tayari?
Yeah, sisi tuko tayari, tuko ready.
Tuko poa.
Yeah.
Kwa moja kwa moja tunaweza moja kwa moja tunaona kwamba kama yeyote ambaye anavutiwa na hizi kazi ambazo za Tanzania Unity ikiwemo Daz Baba na wenzake hapa kwamba Crazy Tiger na wengine over, umeona oversize bwana.
Over. Oversize.
Hiyo ni wito kutoka kwenu kwamba masponsa mjumuike wote pamoja kuweza kusaidia kundi zima Tanzania Unit kwamba waweze kufikisha ujumbe wao ulio rasmi. Labda wanaweza wakasikia japo kidogo ladha ya albamu yenu mpya.
Na represent Tanzania no family.
Albamu mpya Tanzania Family
Hatutaki rushwa, utengano.
napinga na kuitupa kama zamani.
Yeah.
Naam, kwenye hiyo album labda kuna nyimbo kama ngapi
10.
10.
ambazo zimeshiba?
Yeah, huyo ni Daz Baba album, alafu albamu ya Tanzania Unit
Oya, uzito wa kutosha.
Ndio.
bado hamjasikia.
Bado.
Michezo ya akili na
E bana, mimi niwaambie wananyundo na watu wote Tanzania wakae tayari mkao wa kula juu ya albamu mpya kutoka kwa Daz Baba na Tanzania Unity.
karibuni
Yeah.
Karibuni Tanzania.
Tanzania ndugu yangu.
Albamu inakwenda kwa jina la Karibuni Tanzania.
Yupo Juma Nature kwa Masela kibao. Sisi tunaimba hapa yeye nipo Kigamboni namsubiria mwanangu wa Kigambonino.
Welcome Tanzania, so we represent.
Jose Mtambo
Jose Mtambo naye yumo kwenye kazi.
Yeah.
Atakuwepo kwenye hizo kazi.
Juma Nature
Yupo.
Tayari kwenye kazi yangu.
yupo,
yupo kwenye kazi. E bana, kwa nini umeamua kumchukua Juma Nature na Jose Mtambo na si Diamond au mtu mwingine?
Usikurupuke, elewa akili.
Ndio.
Yaani kwa mfano wewe ngedere na simba wanafukuzana.
Hawezi kufukuzana.
Sasa basi nisikilize.
Ndio.
Sawa.
Nyani na gedere wakuzane.
Taifa letu. Sawa.
Ndio.
Nimetengeneza albamu ya taifa.
Ndio.
Kwa hiyo nahitaji taifa lielewe nini. Kwa mfano hapa mbuga hapa Kigamboni ni mbuga gani?
Kwa mimi sifahamu, labda kuna mbuga gani?
Kama ufahamu basi elewa kwamba sisi tuko fresh.
Kwa mimi naamini katika kazi zenu na naamini mtafanya vizuri na mtafanya bora, na pia nakubali kazi zenu.
tunafanya vizuri.
Na mnafanya vizuri.
Albamu inayokuja inaitwa Michezo ya Akili au nini?
Michezo ya akili.
Ndio.
Science.
Ndio science tatu.
Ya Tanzania Unit.
Yeah man.
Hawa ndio Tanzania Unit, mimi ndio Tanzania, mimi ndio Daz.
Science event.
Sawa. E bana, shout out kwa wanangu wa Tanzania Unit na ikiwemo Daz Baba, Costica na Oversize. Sasa moja kwa moja tuwatakie siku njema ama siku mwema ambao tunakwenda moja kwa moja kwa support ya Tanzania Unit kwenye albamu yao mpya. E bana, thank you very much for the interview.
Tanzania.
Twende shambani wewe.
Ili upate matukio yanayotoka Nyundo TV, usiache kusubscribe, kulike na kucomment.